Bleach ambalo mwenyekiti wa wasemaji nimelipiga hapa, kama nilienda nalo kuzimu, basi nitaenda nalo pia Cairo, silitoi. Hili bleach nilizimia nalo na nikafufuka nalo, na hili bleach litakwenda pia Cairo, halitatolewa hapa, kwa heshima ya Pacome Day ambayo imetuheshimisha Young Africans na tumekwenda kudumbukia robo finali. Hili bleach halina pa kwenda, lipo sana. Nimewasiliana na kinyozi wangu kumwambia naona kama linaanza kuchange rangi hivi, liko sawa sawa, akaniambia ndio linaenda kwenye upakome sasa hapa. Nilikuwa na mashaka kidogo, maana niliona kunaanza kuingia kuna white white huku kuna kama vipi, akaniambia sasa hapo mwenyekiti ndio bleach inakwenda kwenye upakome, livumilie. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yani waambie pia wana Yanga ambao mlipaka bleach, msiwe na haraka ya kutoa, liacheni. Mimi mwenzenu nimeenda nalo kuzimu hili na nimerudi nalo, na nilipokelewa kwa furaha, dumbukia nalo kule, kaja na bleach na nimerudishwa hivi hivi. Kwa hiyo msiwe na haraka ya kutoa bleach, endeleeni kusherehekea Pacome Day. Ni siku ya kihistoria ambayo tumeiweka na sisi Yanga tunatakiwa tujivunie nalo. Kwa hiyo Waarabu kule Cairo wajiandae, na wao kama walikuwa na akili ya Pacome mmoja, wajue Azizi hajatoa bleach, yao hajatoa bleach, Diarra kwanza limekolea sasa, limeua bleach la Kipacome limeshakolea. Na mwenyekiti pia asemaji sijatoa bleach.